Jina naitwa Catherine Masalu, ni katibu kamati za wanawake TUGHE mkoa Shinyanga. Kama inavyofahamika kwamba kila mwaka tarehe 8 huwa ni maadhimisho ya wanawake, na sisi kupitia chama cha wafanyakazi TUGHE huwa tunafanya matendo ya huruma kwa jamii, na safari hii matendo ya huruma tumeyafanyia katika kituo cha afya Bulungwa iliyoko halmashauri ya Ushetu mkoa wa Shinyanga. Na katika kituo hiki tumetoa mahitaji mbalimbali. Kwa mfano tumetoa kompyuta, tumetoa mizani ya watoto, tumetoa kitambaa cha kijani kwa ajili ya wazazi na huduma za upasuaji, tumetoa mashine ya kupimia sukari. Tunaendelea kufanya hivi kwa kuzunguka halmashauri moja baada ya nyingine.
Fadhila kwa watu tunaowahudumia au kwenye jamii. Katika kutekeleza hilo, tumeona ni vyema sasa tuje tushirikiane na nyie kama Bulungwa, kama Ushetu, ili tuweze kutoa vile tulivyoviandaa kutoka kwa wakina mama TUGHE mkoa wa Shinyanga. Jambo hili sio mara ya kwanza kulifanya. Miaka yote tumekuwa tukijipanga na kutembelea kutoa hizi huduma. Mwaka jana tumefanya katika halmashauri ya manispaa ya Kahama na tuliweza kutembelea vituo mbalimbali. Kwa hiyo dhima kubwa ni katika kutekeleza sera ya TUGHE.
Wametupatia kompyuta. Pamoja na kupongeza, lakini tuwasifu kwamba wameendana na sera ya afya ambayo sera ya serikali ambayo inataka sasa tuhamie katika mifumo ya TEHAMA. Wametupatia kipimo cha RIBG machine, kwa maana kwamba glucose inapima sukari katika damu, tunasema rapid glucose machine. Maana yake nini? Maana yake wanaendana pia na sera ya kuweza kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini pia wametuletea mzani ambao kama alivyosema ni kuboresha huduma za mama na mtoto, nacho ni kipaumbele cha serikali.
Amenituma kusema infusion machine ataileta hii ndani ya miezi 3 pamoja na hormone analyzer yenye thamani ya milioni 5. Hizi zitakuja ndani ya miezi 3. Kwa hatua hii, wana Bulungwa, tutakuwa tumevuka malengo ya maombi yetu. Naomba zawadi hii ni zawadi iliyogharamikiwa kwa gharama kubwa sana. Naomba usimamizi wako mganga wa kituo hiki ifanye kazi lengwa tu kwa malengo ya wagonjwa tu, na wataalamu wako naomba kabisa ipokeeni, itunzeni, itatusaidia. Baada ya kusema hayo, ni upongeze ujio wa chama cha wafanyakazi TUGHE na kututengea nafasi sisi wanaushetu katika kituo cha afya Bulungwa kutuletea zawadi hii. Kama tulivyoahidi sisi ofisi ya mbunge, baada ya miezi 3 mapungufu yaliyojitokeza tumeyachukua, tumepokea, tutayatekeleza.
Kwa niaba ya kituo cha afya Bulungwa, napenda kutoa shukrani za dhati kwa timu ya TUGHE kwa kutugusa katika mahitaji ambayo kwetu tunasema ni tangible. Tulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa hivi vitu na namna ya kuvipata kidogo inakuwa ni changamoto, lakini baada ya mawasiliano nao wameona kilio chetu na wamegusa pale tulipokuwa tunapahitaji. Tunashukuru sana.
Sisi watendaji wa taasisi inayoitwa TUGHE ni sehemu ya kamati za wanawake, kwa maana ya mimi mtendaji wa mkoa, lakini pia na watendaji wenzangu ambao wako kwenye levo za matawi.
Wao wanakuwa pia ni sehemu za kamati hizo za wanawake, kwa sababu sisi tunaamini, sisi katiba yetu ya chama cha TUGHE pamoja na wanachama kuwasimamia kwa ukubwa wao, lakini tumebaini makundi mbalimbali ambayo kwenye chama chetu yapo. Moja ya kundi adhimu kubwa lenye heshima sana ni wanawake. Kwa hiyo tumeliweka kama kundi maalum ambalo linafanya shughuli zake, na sisi kama watendaji, haijalishi tunakuwa ni jinsia gani, lakini tunakuwa ni sehemu ya kamati hiyo. Kwa hiyo nikushukuru ndugu mgeni rasmi kwa nafasi yako, lakini pia nitoe shukrani kwa moi wetu mganga mfawidhi wa eneo hili kwa ushirikiano ambaye anakipatia chama cha TUGHE from the beginning, wakati tunaomba kwamba hivi TUGHE tunaweza tukatachi mambo gani katika kituo chako. Alitupa ushirikiano mzuri wa kubainisha mambo ambayo anadhani sisi TUGHE tunaweza tukafanya. Tukushukuru sana. Lakini tu itoshe kusema kwamba kwenye kichache ambacho wewe umepokea, wahitaji, sisi hatuko halmashauri ya Ushetu, sisi tuko mkoa mzima na wahitaji ni wengi sana. Kwa hiyo next time wanawezekana wakawaza mahali pengine, usijisikie unyonge, ila tukuombe upokee kichache ambacho tuko nacho. Lakini la mwisho ni washukuru sana kamati ya wanawake mkoa kwa uratibu wa jambo hili ambalo ni adhimu. Katibu K pamoja na timu yako na mwenyekiti kamati za wanawake na wajumbe wako, lakini pia niwashukuru wanachama na viongozi wa matawi kamati za wanawake wote ambao mmeweza kutoa muda wenu, sio jambo dogo. Kuna watu wametoka Msalala, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna watu wametoka Ushetu, kuna watu wametoka SHDC, kuna watu wametoka Manispaa, Kahama, lakini pia na halmashauri yetu hii ya Ushetu. Kwa hiyo pia niwashukuru sana kwa muda wao, lakini pia kwa kuthamini kuona kwamba wanaweza kuunganisha nguvu ya ile huduma bora maslahi zaidi kuwafikia wanabulungwa na kutoa chochote ambacho wamejaliwa. Niwaombe wafanyakazi wa kituo cha Bulungwa. TUGHE ni chama cha wafanyakazi ambacho pamoja na mambo mengine ambayo yanafanya, lakini ni chama ambacho kina wakati kinarudi kwenye jamii ambayo inaizunguka. Kwa hiyo ni chama ambacho kimejipambanua kwa namna hiyo, na nyinyi watumishi ambao pengine sio wanachama wa chama hicho, muone kwamba mna wiwa wa kuongeza nguvu kujiunga na chama cha wafanyakazi TUGHE. Ni chama ambacho kina mambo mengi, kwa sababu leo hatujakuja kwenye kikao cha recruitment. Itoshe tu kusema kwamba chama chetu kina mambo makubwa ambayo tunayafanya kwa wanachama wake.
Solidarity. Forever. Forever. Solidarity. Mimi niendelee kuwapongeza. Niendelee kuwapongeza kwa tukio hili ambalo umelifanya mbele yetu. Ni tukio ambalo halitaweza kusahaulika. Daima tutawakumbuka. Na kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza hapa, nikaona hawa watu wako makini sana. Wametugawia dayari. Wakijua kabisa kitu cha kwanza kukiandika ndani ya dayari ni tukio la leo. Lakini wakatupa na kalenda. Ina maana hii kalenda nikikaa nikiangalia nitakumbuka tarehe ambayo tulipewa vitu hivi. Je, nimefanya ufuatiliaji nikaona kule vinafanya kazi, vimezaa matunda kule. Kwa hiyo amenipa kitu cha kunikumbusha kuweza kuja tena Bulungwa kufanya ufuatiliaji, kuona utekelezaji unaendaje, kuona matunzo ya vitu hivi. Kwa hiyo daktari, hawa watu hawajatoa tu kiasarasara, wako vizuri. Wako vizuri. Na mimi kama niliyemwakilisha mkurugenzi, nikijua kabisa jambo la kwanza nimeliandika juu ya tukio hili, ufuatiliaji utafanyika. Ufuatiliaji utafanyika na matunda mtayaona. Yaani niwaambie, hamjatembea bure kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa Bulungwa. Matunda lazima yapatikane.